Kwenye eneo la kiungo. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakianza kwa pira refu. Dakika ya 45 ya mchezo.
Mwalimu Shaban Kazumba akiwa na jukumu la kuelekeza nini wachezaji wake wafanye,
Ramadhan Yego Ntobi, mwamuzi anasema ni madhambi amechezeka, akichezewa ndivyo sivyo mlinzi wa kati wa Yanga Dickson Job, na ni free kick, akionyeshwa kadi ya njano. Samson Baraka Mbangula alikwenda kuota mbawa,
na alikwenda juu, aliinua mikono wakati anakwenda kucheza ule mpira Dickson Job, mlinzi wa kati wa Yanga Samson Mbangula, wakati anakwenda kuwania ule mpira aliinua kile kiwiko na anaingia kwenye kumbukumbu ya mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu, akimwonyesha kadi ya njano.
anachezewa ndivyo sivyo Ezekia Arson Mwashilindi, na ni free kick faida kwa Wajela Jela Tanzania Prisons.
Alikuwa anatembea kiungo wa kati wa Tanzania Prisons Julius Kwanga, Saido Ntibazonkiza
Bakari Nondo Mwamnyeto, yamechezeka madhambi, mwamuzi anasema ni free kick faida kwa Tanzania Prisons. Amehamaki Nasruddin Nabi, ila ni mpira wa kutengwa.
alikwenda Farid Musa Maliki wakati anamiliki ule mpira, mlinzi wa kushoto Mike Ismail Mpesa
Njoo tena Farid Musa Malik wa Khalid Aucho, Faisal anawekwa chini, Faisal Salum. Kazumba anawatuliza watu wake, anawaambia tulieni basi, mimi ndio boss kwenye benchi la ufundi, nisikilizeni. Faisal Salum alikutana na kizaazaa kile cha Nurdin Isa Chona dhidi ya Simba Sports Club kwenye ushindi wa 1-0 ambao waliupata dhidi ya Simba kwenye uwanja huu. Hivyo ni mtu ambaye tayari amejiandikia rekodi ya kuzifunga timu mbili za Kariakoo.
alionekana kuinua mguu, aliinua mguu mlinzi wa kati wa Yanga Dickson Job.
Zawadi Mauya cheza pasi ya kulazimisha kwa Farid Musa Malik, amekataa Michael Ismail Mpesa, amekataa pia Abdallah Mwinyi Mkuu kwamba ilikuwa ni fair challenge.
Matumizi makubwa ya nguvu,
Nabi anamwambia tulieni.
alikwenda kucheza ule mpira mlinzi wa kushoto Mike Ismail Mpesa, cheza mpira, cheza madhambi,
Nurdin Chona, mwamuzi anasema ni free kick, amechezewa ndivyo sivyo David Bryson,
ile ni kadi ya kujitakia. Alimpa wakati mgumu mlinzi wa kushoto David Bryson, mlinzi wa kulia Tanzania Prisons Ramadhani Yegon Tobi, na ile kadi ameitafuta mwenyewe, ambaye alitanguliza Tanzania Prisons kwa bao la kichwa Mwalimu Shaban Kazumba,
na umefika kwa Ramadhan Ntobi, umechezeka si madhambi, ni fair challenge kwa mujibu wa mwamuzi Said Ntibazonkiza baada ya shinikizo kutoka kwa Ramadhan Yego Ntobi,
na alipanda kwenda kuongeza kasi ya mashambulizi.
na inakuwa ni tukio la mwisho katika dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye mchezo huu wa NBC Premier League. Karibu sana, hizi ni 45 za pili. Hii ni NBC Premier League. Ezekia Arson Mwashilindi anakataa, daktari wa mpira Khalid Aucho,
Alikuwa anaianza safari Ezekia Mwashirida kukutana na Khalid Aucho.
Bakari Nondo Mwamnyeto, Ntibazonkiza Antibiotic Said amemwacha uzuri sana Ezekia Mwashilindi, tenga pasi na ikiwa 1-2 Antibiotic. Mwamuzi anasema hakuna kitu kama hicho.
Alifanikiwa kuanzia safari akicheza 1-2 Saido Ntibazonkiza, mlinzi wa kati,
Mwamuzi anasema ni fair challenge, kati yuko chini Ntibazonkiza Said.
na amekuwa na wakati mzuri sana. Alikuwa anapambana, aliinua mguu kiungo wa kati wa Tanzania Prisons Jumanne Ninkazi Alfadhil. Hii ndio raha ya kandanda, moja kati ya nafasi ambayo Saido Ntibazonkiza ambaye alifanyiwa disturbance, alianzisha safari ya mwenyewe Ramadhani Yegon Tobi sambamba na Nurdin Isa Chona wakaenda kufanya udhibiti.
Wameondoka na mali Tanzania Prisons. Mbangula, oh.
Aliinua mguu wakati anakwenda kucheza ule mpira, alikita.
Haikuwa nzuri kutoka kwa Samson Baraka Mbangula, imemteleza Kelvin Sengati, lakini bado anamiliki Prisons. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezeka, yuko chini Juma Shaban Soraya Bemba.
Kuweka eneo lake salama. Shaban Juma alikwenda kumbana daruga la Jeremia Juma Mgunda wakati anakwenda kuondosha ule mpira.
Haya, David Bryson sasa analazimisha David Bryson mbele ya Adili Buha, yaliyochezeka ni madhambi.
Alikuwa na ianza safari mlinzi wa kushoto wa Yanga David Bryson, alichokifanya Adili Buha ni kwenda
Wakiziona alama tatu zinachungulia Jangwani. Naam, alama tatu za Young Africans